Leo hii katika safari chungu ya maisha tumemtembelea mwenzetu Esther Mesesi katika mji wa Keroka ili tujue yale ambayo anayapitia akiwa na mtoto wake ambaye ana uti wa mgongo. Karibu jiunge nami kwenye safari hii.
Kwa majina naitwa Esther Mesesi kutoka mji wa Keroka,
Mzaliwa wa wapi?
Bomachoge Borabu.
Na unapatikanaje Keroka?
Keroka ndio tulikuwa tumekaakaa, ndio nilikuwa nimeolewa ama Buko. So wakati maisha ilikuwa ngumu, ikabidi tuhamie Keroka, tutafute nyumba huku, tukae na mtoto wangu. Yeah.
So hapa umeolewa ama umekaa tu peke yako?
Hapa tunakaa peke yangu na mtoto.
Na una wazazi, mandugu, dada?
Niko na mzazi mmoja ambaye ni baba, mama naye aliaga kitambo sana na mandugu zangu wako.
Mtoto wako na umri wa miaka mingapi?
Huyu mtoto ako na umri wa miaka 7.
Miaka 7. Na ana shida gani?
Ako na shida ya uti wa mgongo, hawezi keti, hawezi simama, hawezi fanya chochote.
Hiyo shida ilimwanza lini?
Ilimuanza akiwa na miezi 10 kama amezaliwa. Kutoka hapo ndio tuligundua, akaanza matibabu hivyo mpaka wa sasa.
Ulimpeleka hospitali?
Hospitali nilimpeleka, hata saa hii nampelekanga hospitali, lakini huyu mtoto hajapata matibabu vizuri ndiye aweze kuketi hata mwenyewe ama kutembea mwenyewe. Bado ako tu hivyo.
So kwa sasa hawezi kuongea, hawezi kula peke yake, hawezi kusimama.
Hawezi fanya chochote, mimi ndio namfanyia kila kitu kwenye ako. Hata nikimweka kwenye nimemweka hapo ndio nakuja tena nimpata kama amelala hapo ama ameketi hapo kwenye nimemweka.
So yani ni yule mtoto ambaye ni kama mtoto mdogo, hata kama na miaka 7 ni kama yule mtoto amezaliwa.
Ni kama ni mtoto mchanga juu hawezi jifanyia chochote, anafanya tu kazi yake, mimi ndio nafanya kila kitu, kumulisha, kumuogesha, kumfanyia kila kitu, hawezi fanya kitu. Ako tu hivyo, ni kama mtoto.
Esther, kidogo umesema ulikuwa umeolewa. Je, baba mtoto yupo?
Baba mtoto yupo, lakini tulitengana na yeye kupitia kwa huyu mtoto vile alianza kukua mgonjwa. Ikabidi tuondoke.
So unamaanisha kuwa alikufukuza kwa sababu ya mtoto vile alikuwa mgonjwa ama?
Alitufukuza wakati tulianza kutibu mtoto, ikafika mahali akasema sasa yeye amechoka, hawezi zaa watoto kama hawa. Akaniambia nirudishe mtoto kwenye nilitoa, ikabidi tuondoke. Juu alisema walemavu hawapatikani kwao.
Kumaanisha kwenu kuna historia ya ulemavu?
Hakuna historia ya ulemavu kwetu, hata kwa kina mamangu hakuna. Lakini sasa yeye nikamwambia juu Mungu ametupea mtoto, wacha tujaribu kumlea pamoja, Mungu anaweza msaidia siku moja. Lakini yeye mwenyewe akakataa katakata, akasema hawezi lea walemavu.
So akakufukuza ukaenda zako.
Alinifukuza, nikaenda nikakaa nyumbani, nikakaakaa, nikachoka na nyumbani, ikabidi tena nitoke nyumbani.
Lakini si mi nafikiri nyumbani ndo ungepata afueni kidogo kwa sababu hapo ni kwenu.
Nilipata afueni kidogo, lakini ikafika mahali au mandugu zangu na mabibi zao wakaanza kusema tumewachosha, tunawaletea aibu kwa familia, ikabidi nitoke.
So na kwa sasa unaishije wewe, unakimu aje mahitaji yako ya kila siku?
Mahitaji yangu nayapata kupitia kwa marafiki, maybe mtu akinitembelea hivi hivyo ndio napata, rafiki akikuja maybe akinipigia simu, anatuwekea maybe kama ni 200 hivyo ndio tuna survive na huyu mtoto.
Na una kazi yote ambayo unaifanya?
Sahi sina kazi juu hakuna mahali utaacha huyu mtoto uende kufanya kazi. Lazima ukileta mtu akuangalie mtoto uende kufanya kazi, mtu anakaa siku moja anatoroka anaacha mtoto juu hawezi mlea, hawezi wezana na huyu mtoto. Kumlisha kwake ni kazi.
Na changamoto zipi haswa unazipitia kutokana na huyo mtoto?
Kupitia kwa huyu mtoto vile ako mgonjwa, for example, mahitaji ya kwenda hospitali inakuwa ngumu, chakula inakuwa shida. Hata mahali penye tunaishi sometimes inakuwa shida juu kama hatujapata mtu wa kututumia pesa tulipe nyumba inakuwa pia shida. So tunapitia tu hiyo changamoto na huyu mtoto, lakini tunaendelea tu kushukuru Mungu.
Kwa hivyo wewe unaishi kwa mfuko wa wenyewe, yani unategemea wahisani
Nategemea tu wahisani juu mimi na chakula maybe.
wakulipie nyumba, wakununulie chakula.
Hata hospitali kuna wasamaria wema, maybe ukipata mtu anakuambia chukua hizi peleka mtoto hospitali.
Na sasa hospitali huenda Unafanyiwa nini?
Hospitali tunaenda nafanyiwa mazoezi mwili mzima na tunaendanga siku 3 kwa wiki.
Hospitali gani?
Tulikuwa tunaenda Kisii level 6, ikafika mahali gharama ya nauli njiani kufika hospitali na kurudi, nika request hao madaktari wakanirudisha Keroka. So saa hii nampeleka Keroka.
So ni mazoezi tu ndio anafanyishwa.
Ni mazoezi, but kuna daktari aliniambia nitafute pesa huyu mtoto apelekwe Top Hill Eldoret aende afanyiwe surgery ya uti wa mgongo. Lakini kufikia saa hizi sijapata pesa za kumpeleka huko aende afanyiwe surgery.
Uliambiwa ni pesa kama ni pesa ngapi ama uliambiwa tu tafuta pesa?
Waliniambia wakati tulienda mpaka huko tukapata na Dr. Koech, wakati aliassess mtoto akaniambia nitafute kitu like 400,000 aende amfanyie yeye mwenyewe juu yeye ndio daktari mkubwa kwa hiyo hospitali. Aende amfanyie upasuaji aone kama anaweza msaidia mtoto hata kuketi aketi peke yake.
Na wewe ulikuwa muda upi? Ulikuwa yani ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka jana mwezi wa 3. Na kufikia sasa umepata hela ngapi?
Kufikia sasa sijapata juu nilijaribu kupita kwa Wasamaria wema sijapata. Mtu anakuambia maybe nitakupea end month ikifika, ukipigia mtu simu anakuambia sijapata pesa. Ikafika mahali mimi nikaachana nayo mpaka time nitapata pesa ndio nimpeleka hapo aende afanyiwe upasuaji.
Uliwahi jaribu kuitisha kama mchango hivi wahisani wema wakakuchangia, kuwatembelea, tuseme kuna viongozi wa eneo lenu?
Mchango nayo sijaiitisha sababu si watu wengi nilijaribu kuwaambia tutafute mchango, wakaniambia mtu hawezi kuchangia hizo pesa, hizo pesa ni mingi. Nikajaribu kupita kwa viongozi kama gavana wetu Simba Arati, lakini sikuwahi mfikia. Nikaenda nikaambiwa lazima uweke appointment ndio umfikie. Nikajaribu kukanyaga huko Kisii, sijaimfikia mpaka wa sasa.
Na sasa una mpango gani kwa sababu hujapata hela za kumtibu mwanako na pia unahitaji hela za kumpeleka kwenye mazoezi ya kila.
Sasa nilikuwa nimepanga kama ningepata uwezo ama nipata wasamaria wema wanipangie hata tuorganize hiyo group ya WhatsApp tuone kama tunaweza changia tusaidie huyu mtoto. Lakini sijafanya hivyo.
Hujafanya hivyo kumaanisha kuna kitu unangoja ndio ufanye hivyo ama?
Kuna mtu niliambia nitengenezee hiyo WhatsApp group lakini hajakuja bado. So ndio nangoja. Hajakuja.
So wewe unasema ulitengwa na mume wako, ukatengwa na familia yako kwa sababu ya mtoto wako mlemavu.
Nilitengwa na kutoka kwangu kwenye nilikuwa nimeolewa hapo Amabuko. Kufika nyumbani nikakaa like 2 months. Ndio hao mandugu zangu na mabibi zao wakaanza kusema na tunawaletea aibu na mtoto nyumbani, watu wakikuja wanashangaa ni mtoto mgani, ikabidi nitoke.
Na ombi lako ni lipi kwa watazamaji?
Ombi langu mimi naomba wasamaria wema, mwenye Mungu ataguza kenye utapata, angalau utusaidie, nione kama naweza saidia mtoto na mimi akipona itakuwa raha yangu na mimi nitoke nitafute hela ndio nisaidie mtoto maishani mwake.
So huwa unambeba mgongoni kwa sababu ni mtoto wa miaka 7, sio mtoto wa miaka 2.
Nambeba mgongoni hadi nimechoka mgongo, kifua nayo nimekuwa mgonjwa, ni mzito sana. Saa zingine kama nimechoka namwacha tu kama amelala kwa nyumba juu anakuwa mzito ukimbeba. So lazima umbebe kwa mgongo ukimpeleka hospitali.
So watazamaji wakusaidie mahala watakapoweza.
Mwenye Mungu ataguza anisaidie tu kwenye ataweza, hata kama ni shilingi 5, shilingi 10, hiyo itasaidia mbali. Nitatafuta kwingine nipate kama nimeona nimetibu huyu mtoto apone na yeye ajisaidie maishani mwake.
Na ungependa kutoa namba yako ya simu kwa sababu ikiwa unataka usaidizi, kuna wale ambao labda ni madaktari pale nje, kuna wale ambao wanaweza wako na watoto kama hawa pia wanaweza kukupa ushauri. Unaweza kuwapatia nambari yako ya simu?
Naweza wapea namba, na namba yangu ya simu iko 0706 32 72 76. Hii ndio namba yangu ya Safaricom.
07
06 32 72 76. Na inaleta jina Esther Mesesi.
Mtazamaji, nimeweza kuongea naye Bi Esther ambaye ana mtoto aliye na ukosefu wa uti wa mgongo na anahitaji msaada wako popote ulipo. Ikiwa una ile roho ya utu, unaweza kumsaidia kwa njia yoyote ile, kwa ushauri, kwa maombi yako ama kwa kifedha, aweze kumtibu mwana wake. Na hii ni Safari Chungu ya Maisha. Kama kawaida, fuatilia vipindi vyetu katika runinga ya Telmo World Media, na jina langu ni Eunice Nancy.